Naitwa ABDULRAZAK Salum, lakini wengi wananijua kama Sheikh ABDULRAZAK Salum. Kazi yangu kubwa ni kushughulikia watu kwenye matatizo mbalimbali ya kihisia na ya kimwili. Na ninaposema ya kihisia na ya kimwili, namaanisha matatizo ya ndani na matatizo ya nje. Na hii kazi nimeanza almost miaka 12 sasa tangu nimeanza kufanya hizi shughuli. Matatizo ya ndani na ya nje yamegawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, matatizo ya ndani ni yale ambayo hatuyaoni, tukikusudia hisia, mapenzi, maumivu na mengineyo. Hayo ndio matatizo ya ndani ambayo yasiyoonekana. Nani ameshawahi kuona hisia ikoje? Nani kishawahi kuona mapenzi yakoje? Nani kishawahi kuona maumivu yakoje? Kwa hiyo hayo ndiyo matatizo ya ndani ambayo mimi nayashughulikia kwa namna ya ushauri, counseling na kadhalika. Lakini ya nje ni yale ambayo yako zaidi kwenye kazi yangu ya ushekhe. Mtu anaumwa sijui matatizo ya majini na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ya matatizo ya ndani yasiyoonekana na yale ya nje ambayo yanaonekana. Kwanza hapo hapo umezungumza kitu cha msingi sana ambacho nahisi watu wengi hawakielewi. Umezungumza neno Valentine hapo. Sawa? Nini maana ya Valentine? Tunapoigusa Valentine yenyewe tunakusudia kitu gani? Alafu tuingie kwenye swali lako. Valentine ni siku ya kumbukumbu ambayo kuna padri alifariki katika siku ile kwa ajili ya kutetea watu kuingia katika ndoa. Warumi wakamuua kwa sababu ya yeye kutetea fakti ya watu kuishi ndani ya ndoa kuliko kuishi katika mfumo wa umada, vimada. Kwa hiyo ile fakti yake yeye ilifanya Warumi waichukie ile fakti, wakamuua huyu mtu ambaye alikuwa akiitwa Valentine. Kwa hiyo tuanze na hapo kwanza. Kumbe kuna mtu alifariki kwa sababu ya watu kutetewa kuishi ndani ya ndoa. Sawa? Nini maana ya ndoa? Ndoa ni fungamano ambalo linawajumuisha watu wawili kuishi kihalali. Sawa? Nini maana ya msamaha? Msamaha ni kukiri uliyoyakosea na kuto kuyafanya tena na kutamka kwa ulimi kwa uliyemkosea kwamba hutorudia yale uliyomkosea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna maana ya Valentine hapa, kuna maana ya ndoa na kuna maana ya msamaha. Ukiyachukua haya matatu, ukiyatia kwa watu, ndo utapata kuona uhalali wa watu kuishi katika ndoa na kujishusha katika kukoseana kwao. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tunapoelekea kwenye siku ya Valentine, kuna wengi sana wamekoseana ambao wako ndani ya ndoa. Kuombana misamaha ni kumpa ushujaa wake Bwana Valentine aliyekufa kwa ajili ya wale wana ndoa. Haina maana watu ambao hawajaoana hii siku haiwahusu, lakini ndo uhalali wa siku ulivyo, kwamba kuna mtu alifariki kwa sababu ya watu kwa sababu ya yeye kutetea watu kuingia kwenye ndoa.
Kwa hiyo Valentine ni sana sana kwa ajili ya watu walioko ndoani.
Yule padri alikufa kwa sababu hiyo, kwa sababu ya watu ambao wako ndani ya ndoa, kutetea watu kuishi ndani ya ndoa kulikoni watu kuishi nyumba ndogo, sijui kimada na kadhalika. Hapana, yule mtu aliuliwa kwa sababu ya kufa na nguvu hiyo, kutetea watu kuishi ndani ya ndoa.
Kwa hiyo ma boyfriend, ma girlfriend, Valentine kama haiwahusu.
Ukisema kama unawapa nafasi wahusu, Valentine haiwahusu watu ambao hawana ndoa kihalali. Ni kosa kubwa sana, sawa sawa na mfano wa gari. Gari ilivyo, ili iende ile gari inategemea mafuta, sawa, petroli. Mimi na wewe hatuwezi kunywa petroli, lakini gari yako ili itembee inahitaji nini? Petroli, tena mara kwa mara ndo gari itaweza kutembea. Mwanamke au mwanaume unayemuonyesha mwenzako mapenzi siku tu ya Valentine, gari yako haitotembea tena. Gari ili itembee inahitaji mafuta pindi itakapoisha yatiwe, na service za mara kwa mara. Ndo uzima wa gari yako. Uzima wa mapenzi hautegemei siku ya kumbukumbu ya mtu aliyekufa kwa sababu ya watu, tena watu wenyewe walioko ndani ya ndoa. Mapenzi yanaimarika na yanakuwa sawa kwa ule uendelevu wa mara kwa mara wa matendo yako mazuri kwa mpenzi wako. Kinyume na hapo, hii gari itakufa shekhe, kwa sababu wewe unaitia mafuta kwa sababu tu siku hii ya leo ni siku ya mafuta duniani. Mapenzi hayaendi hivyo. Akikosa mafuta kwako, ukikosa mafuta kwenye petrol station ya Gapco, utakwenda nyingine ambayo iko mbele yako. Na unakuta wengi wanaanza kusalitiwa na wapenzi wao kwa sababu kuna mafuta mengine pembeni kila saa yapo, tena 24 hours hayakatiki. Wewe yako wewe unategemea siku ya mafuta duniani ndio umuonyeshe mwenzako mapenzi, lakini kuna mshenzi kule nje, yeye kila siku anamuonyesha mapenzi mpenzi wako. Unategemea nini shekhe? Kuna siku niliwahi kuambia watu, mwanamke ni kama bati. Usipoligongelea vizuri bati lako, upepo mkali ukija, bati utalikuta kwa jirani. Kwa hiyo mapenzi hayategemei siku moja maalum tu. Mapenzi ni matendo ya kila siku.